Naam, habari ya usiku huu, karibu katika Habari Wikendi ukiwa nami Rose Mrutu. Kwanza tunaanza na muktasari wake.
Watahiniwa waliofaulu kwa madaraja haya ya juu wako jumla 58,556 ambao ni sawa na asilimia 93.72.
Ubora wa ufaulu wa panda matokeo ya kidato cha sita.
Serikali imedhamiria kufanya marekebisho makubwa na tumeanza.
Waziri Mkuu Majaliwa ahidi soko la bidhaa za wakulima nchini. Na Uturuki waadhimisha mwaka mmoja tangu kufanyika kwa jaribio la mapinduzi lililoshindwa. Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ya habari hapa jijini Dar es Salaam. Jumla ya watahiniwa 70,552 wamefaulu mtihani wa kidato cha sita, wakiwemo wasichana 27,577 na wavulana 42,975. Matokeo hayo yametangazwa leo visiwani Zanzibar na Katibu Mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania Dr. Charles Msonda. Estabela Malisa anaarifu zaidi.
Dr. Msonde amesema kwa ujumla ufaulu wa mwaka huu umeendelea kuimarika, ambapo kwa mwaka 2016 ufaulu ulikuwa kwa asilimia 97.94 na kwa mwaka huu ufaulu umeongezeka hadi kufikia asilimia 98.12.
Watahiniwa waliofaulu kwa madaraja haya ya juu wako jumla 58,556 ambao ni sawa na asilimia 93.72. Watahiniwa hawa wamefaulu kwa daraja la kwanza, la pili na la tatu, wakiwemo wasichana 22,909 ambao ni sawa na asilimia 94.07 na wavulana 35,647 ambao ni sawa na asilimia 93.49.
Shule 10 bora zilizofanya vizuri katika matokeo hayo ni Feza Girls, Marian Boys, Kisimiri, Ahmes, Marian Girls, St Mary's Mazinde Juu, Mzumbe, Tabora Boys, Feza Boys na Kibaha Sekondari. Kwa upande wa shule 10 zilizoshika mkia ni Kiembe Samaki, Benbela, Al-Hisan Girls na Chasasa zote za Zanzibar. Na kwa upande wa Tanzania bara ni Hagafilo, Mwenye Heri, Meta, Mlima Mbeya na St Vincent. Dr. Msonde amesema shule ya sekondari ya Alliance Girls imefungiwa kwa kituo cha mitihani kutokana na ukiukwaji wa kanuni za mtihani ikiwemo udanganyifu.
Wasimamizi Justin Mtenda Mema, huyu alikuwa ni msimamizi mkuu, sio kama ni Mtenda Mema kweli, na ndugu Jackson Kitunda Erasto alikuwa msimamizi wa mkondo husika, na askari H500 H5742 DC Elias aliyekuwa analinda kituo hicho, kwa makusudi walifungua bahasha hiyo, wakang'oa vielelezo vyote, wakafunga kwenye bahasha nyingine na kuweka ushahidi usio wenyewe wa mtu kusaini mwanafunzi juu ya bahasha mpya.
Na jumla ya wahitimu 10 wamefutiwa mitihani yao kutokana na udanganyifu.
Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa amesikitishwa na hali ya wakulima kushindwa kuzalisha pamba kwa wingi wakati Tanzania ina soko la kutosha la bidhaa hiyo, ambapo sasa amewashauri kuzalisha kwa wingi na kuacha kuuza nje ya nchi kwa kuwa viwanda vilivyopo hapa nchini vinakidhi mahitaji ya soko la wakulima. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo katika ziara yake ya siku moja aliyoifanya jijini Dar es Salaam ya kukagua viwanda, ambapo amesema serikali ipo katika mkakati wa kutatua matatizo wanayowakabili wakulima.
Kwa kipindi sasa pamba imeshuka sana uzalishaji wake, Na ni kwa sababu ya matatizo ya ndani ya uendeshaji wa zao la pamba, ikiwemo na ushirika ambao umepelekea wakulima kukata tamaa. Leo hii mikoa yetu saba haizalishi vizuri kwa sababu wakulima wamevurugwa. Lakini nataka nikuhakikishie mkurugenzi mkuu wa NAMERA kwamba serikali imedhamiria kufanya marekebisho makubwa na tumeanza kwenye mazao yanayozalishwa nchini yanayopelekea kuwa na viwanda vilivyowekezwa na Watanzania au mtu wa taifa lolote ile ili aweze kuendesha biashara hiyo na hao wakulima waweze kupata faida. Pamba ni miongoni, na tumeanza, waziri ameanza kupanga timu ya kufanya marekebisho makubwa, na sasa na sisi pia baada ya muda mfupi itakuwa mkoani Mwanza kwenda kuratibu vizuri zao hili, kuhakikishia wakulima na kuwatia moyo ili walime pamba kwa wingi. Sasa nakwenda mkoani Mwanza nikiwa najua kwamba pamba hii tunaipeleka wapi, na naamini utaweza kuinunua pamba yote. Nimeona mashine zako pale NAMERA.
Hali kadhalika, waziri mkuu amewatoa hofu wawekezaji wa viwanda kwa kuhakikishia usalama wao kwa kuwa ajenda ya serikali ya awamu ya tano ni uchumi wa viwanda.
Tanzania ya viwanda ambayo kampeni yake sasa inashamiri kwa uhalisia, na hili linatokana na ziara ambayo nimeifanya leo kwa kampuni ya NAMERA kuona kazi zinazofanywa kwenye kampuni hii na kiwango kikubwa cha uwekezaji kilichofanywa na mkurugenzi mkuu wa NAMERA pamoja na NIDA. Jambo hili Mheshimiwa Rais amekuwa akilifanyia kazi na kutoa wito kwa Watanzania walioko ndani na nje, lakini pia na watu wa mataifa ya nje, kwa kuonyesha kwamba Tanzania tunayo fursa ya uwekezaji wa viwanda.
Katika hatua nyingine, waziri mkuu amewataka wawekezaji kuzingatia maslahi ya wafanyakazi wao ili kuondoa migogoro ambayo haina tija. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Vincent Mashinji pamoja na mbunge wa jimbo la Ndanda Cecil Mwambe na mbunge wa viti maalum Chadema mkoa wa Ruvuma wanashikiliwa na jeshi la polisi wilayani Mbamba Bay mkoani Ruvuma kwa madai ya kufanya mkutano kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa taarifa ya afisa habari wa chama hicho Tumaini Makene, viongozi hao wamekamatwa wakiwa kwenye ziara ya kikazi.
Walifika polisi pale wakamchukua, kwa maana kumkamata, kumweka chini ya ulinzi ya mbunge wa viti maalum Zubeda Sakuru. Lakini baadaye wakati kikao cha ndani kinaendelea na kihutubiwa na katibu mkuu wa chama Dr. Vincent Mashinji, polisi wale pia wakarudi, wanasema wanapewa maelekezo na ngazi za juu, mamlaka za juu, kwamba waende kumkamata Dr. Vincent Mashinji, katibu mkuu wa Chadema, na pia kumkamata mwenyekiti wa kanda ya kusini ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ndanda, Cecil Mwambe. Kwa hiyo wamechukuliwa wote kupelekwa kwa maana yake kwamba polisi wamevamia kile kikao chetu cha ndani na wakawachukua watu viongozi wetu kuwapeleka polisi kwa ajili ya kuwafanyia mahojiano.
Hata hivyo, Makene amesema wanasheria wa Chadema wanalifuatilia suala hilo.
Kutoa maelekezo kwa wanasheria wetu kwenda kufanya uchambuzi kwa ajili ya hatua za kisheria. Hata masuala ya katibu mkuu kuendelea kushikiliwa na wabunge wetu wale wawili kule kusini, tayari tumeshaagiza kurugenzi ya sheria kwa maana mawakili wa chama tayari wanafanyia kazi kwa haraka. Swala la hapo Mwanza lenyewe swala la Mwanza lenyewe lilifanyiwa kazi mchana kwa likaendelea, lakini kule Mbamba tayari tumeshaagiza wanasheria wa chama wanalifanyia kazi kwa haraka kuhakikisha kwamba wabunge wetu wale na katibu mkuu wa chama wanapata haki yao kadri ya sheria za nchi zinavyotaka.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesisitiza kuwa suala la bomoa bomoa majengo yote yaliyo kwenye maeneo ya reli liko pale pale na litafanyika kwa kufuata taratibu zote za kisheria. Mbarawa ametoa msimamo huo wa serikali mjini Tabora wakati akiongea na wanafunzi wa chuo cha reli pamoja na baadhi ya watumishi wa shirika la reli, huku kukiwa na taharuki miongoni mwa wananchi ambao nyumba zao zimewekewa alama ya kubomoa kupisha maeneo ya shirika la reli, ambapo baadhi ya nyumba za ibada ni kati ya majengo yanayotakiwa kuondolewa.
Na ukifuata sheria, Mungu atakupa haki kubwa. Rather than unapinda pita sheria. Hapa kuna msikiti, kuna msikiti nataka kupisha treni, utaondoa msikiti peleka kiwanja kingine, utakuwa kiwanja kingine na support nyingine unaweza kupata, lakini hatuwezi tukaacha hapa kuzuia kwa sababu ya msikiti ama kanisa, haiwezekani.
Aidha, katika hatua nyingine, Profesa Mbarawa amekagua ujenzi wa barabara ya Nyahua Tabora kipande cha kilomita 6 inayojengwa kwa kiwango cha lami na kampuni ya CFTEC, ambapo amemtaka mkandarasi wa kampuni hiyo kutekeleza mradi huo kwa uadilifu ambao unatakiwa akamilishe ifikapo Oktoba mwaka huu.
Tunamtaka tu mkandarasi hichi kipande kinachobaki cha kilomita kama 6 hivi akifanye kwa uadilifu, ahakikishe kwamba sasa anakimaliza haraka, na vile vile anahakikisha kwamba baada ya kazi anayoifanya kuwezi kudumu kama vile mkataba unavyosema. Kama mkataba wetu umesema lifespan ya barabara hii au muda wa kudumu wa barabara hii ni miaka 15, kwa vile lazim iendelee kudumu miaka hiyo 15.
Profesa Mbarawa bado anaendelea na ziara yake mkoani Tabora kwa kukagua barabara za Tabora Pangale, Kaliua Igagala, Tabora Nzega na Nzega Manonga, zote kwa kiwango cha lami. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeongeza muda wa malipo ya kodi ya jengo kwa mwaka 2016-17 kutoka muda uliokuwa umeongezwa awali wa Julai 15 na sasa ni hadi Julai 31 mwaka huu ili kupisha waliosalia kukamilisha malipo kutokana na mwitikio mkubwa waliouona na watakaochelewa wataanza kutozwa faini Agosti mosi mwaka huu. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo, ambaye ameainisha kuwa kuna ofisi maalum zimetengwa kwa ajili ya kupokea malipo ili kutoa fursa kwa ofisi nyingine kuendelea kukusanya kodi nyingine.
Wananchi waendelee kujitokeza, na endapo watakuwa bado hawajajitokeza na wakamalizika, basi yote atakayekuja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 atalazimika kulipa kodi hiyo na adhabu. Wale ambao wanakuja mara ya kwanza wasiwe na hofu, waje tu walipe kodi zao za majengo, kwa sababu wao wanakuja mara ya kwanza. Tutaanzia pale walipokuja. Wale ambao wako tayari kwenye mfumo watapewa ankara zao bila adhabu na wataendelea kulipa mpaka mwisho wa mwezi huu, na wataendelea kulipa zile za mwaka huu kwa kuendelea bila tatizo lolote.
Mikoa yote itaendelea kutoa huduma hiyo, huku jijini Dar es Salaam ikiwa ni katika ofisi za TRA Mbagala, Temeke, Kigamboni, Kimara, Tegeta, Manzese, Ilala Gerezani, Vingunguti, Samora, Kijitonyama na ofisi ya TRA ndani ya viwanja vya Sabasaba. Kwa upande wa watumiaji wa vyombo vya moto, amewataka kuwa na uvumilivu na kuendelea kutumia vituo vilivyo wazi kutokana na kufunga vituo vya mafuta ambavyo havina mashine za risiti za kielektroniki, huku Dar es Salaam pekee ikiwa wamefungia jumla ya vituo zaidi ya 60. Taasisi zinazoratibu safari za mahujaji nchini katika kutekeleza ibada ya hija katika mji mtakatifu wa Maka nchini Saudi Arabia zimesema bado mwamko wa watu wanaojitokeza kuandikisha ni mdogo tofauti na idadi waliojiwekea, hali inayoashiria kwamba idadi hiyo itashuka zaidi tofauti na mwaka jana. Ibada ya hija ni miongoni mwa nguzo tano za dini ya Kiislamu, ambapo mwaka huu jumuiya ya taasisi bora ya hija inaunganisha taasisi tano kati ya 30 zinazofanya shughuli hizo nchini. Tayari wameanza kuratibu na kuandaa mahujaji wake kwa gharama za dola 3,600 na 600 hadi dola 4,700.
Kwa kila mwaka tunatakiwa tupeleke watu 25,000, lakini kwa bahati mbaya tunakuwa chini ya hapo mpaka tunashuka 3,000, na mwaka huu tunataraji kupeleka mahujaji 2,700 kwa jumla ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo, mpaka sasa hiyo idadi ya watu 2,700 bado kuna uwezekano wa kushuka chini ya hapo kutokana na mwamko mdogo uliopo kati ya waumini na wale wenye uwezo wa kwenda kufanya ibada ya hija. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tupitie njia hii ya wanahabari, mtusaidie kuweka msisitizo kwa namna yoyote mtakayoiweza, kwa sababu ni kitu kinachosaidia waumini na ndicho kinachotusaidia sisi kupashana habari.
Hata hivyo, taasisi hizo zimesema yapo maboresho yaliyofanywa katika safari hizo ikiwemo upatikanaji wa chakula, lakini pia zimetoa tahadhari ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Tumeandaa mahema maalum katika viwanja vya Arafa na Mina.
Nataka niwafahamishe kwamba mwaka huu kutakuwa na joto kali ambalo mahujaji wa Tanzania hawajawahi kuliona, kwa sababu hali ya hewa inaonyesha mpaka sasa hivi, mpaka tufike mwezi wa 8, kiwango cha joto kitapanda mpaka kwenye 50 mpaka 52. Kwa hiyo sisi tumeandaa mahema maalum mahali ambapo huwa hakuna viyoyozi. Tumeshaweka maombi tayari ili kuwepo na viyoyozi.
Naam, bado unaendelea kuwa nasi katika Habari Weekend, tutarudi.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Malti ya kwanza ya asili inakuja kwenye ladha tofauti. Azam Malt Pineapple, Azam Malt Apple, Azam Malt Coffee. Azam Malt, furaha halisi, ladha ya kweli. Bidhaa bora kutoka Bakhresa.
Naam, tumerejea tena na taarifa yetu ya habari. Taasisi za kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimetakiwa kuwekeza kwenye malengo waliyokusudia ya kukuza lugha hiyo ili kuwawezesha wananchi wa jumuiya kuitumia zaidi katika shughuli za kimaendeleo na kutengeneza utengamano mzuri. Idi Uwesu ana taarifa zaidi.
Ni mkutano maalum wa kujadili na baadaye kupitisha mpango mkakati wa miaka 5 wa kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili katika nchi za Afrika Mashariki. Kiu ya wadau kutoka nchi wanachama ni kuona juhudi za dhati katika mpango utakaowekwa na kuongeza nguvu kwa jitihada zilizopo. Mfano, uwepo wa vyama vingi vya Kiswahili ni ishara nzuri ya kukuza utambulisho wa Afrika Mashariki kote ulimwenguni.
Kwa kweli sisi tungependa kuona vyama vingi vikijitokeza, lakini vifuate kanuni na maadili ya kufanya kazi. Vinginevyo patakuwepo na kuingiliana na kuhitilafiana, hali ambayo haitachangia kuendeleza Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na tuna wajibu kusema kweli, wale ambao ni wapenzi wa lugha ya Kiswahili, kuwapa wananchi wa Afrika Mashariki nafasi ya kujenga uraia wa Afrika Mashariki, ili kwamba mtu usio umejifunga mno katika utaifa wako, lakini kwamba una nafasi ya kuwa mwana Afrika Mashariki. Unajenga utamaduni wa Afrika Mashariki, unajenga uchumi wa Afrika Mashariki.
Daktari Anna Kishe ni mmoja wa jumbe katika kamisheni ya Kiswahili. Imani yake ni kuwa taasisi hii itakuwa na mchango mkubwa ili kutimiza lengo la jumuiya.
Tumekaa hapa kuangalia jinsi gani tunaweza kwanza kushirikiana na wenzetu katika kuhimiza hii lugha yetu adhimu na muhimu katika kuhakikisha kwamba inatimiza majukumu yake ya kuwa ni lugha kuu ya mawasiliano katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki.
Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ipo jijini hapa kuandaa mpango mkakati wa mwaka 2017 hadi 2022 ili kuendeleza na kukuza lugha ya Kiswahili katika nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Idi Uwesu, Azam News.
Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amewahutubia wananchi katika miji ya Ankara na Istanbul katika maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kufanyika jaribio lililoshindikana la kuipindua serikali ya nchi hiyo. Jaribio hilo lilifanyika mnamo Julai 15 mwaka jana na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 260 huku wengine 2195 wakijeruhiwa, wakiwemo wale waliojaribu kukabiliana na watekelezaji wa jaribio hilo. Kikundi cha wanajeshi kilijaribu kutoa mamlaka ya Rais Erdogan, lakini jaribio hilo halikufanikiwa. Tangu kufanyika jaribio hilo la mapinduzi, serikali ya Uturuki imewafukuza kazi watu zaidi ya 150,000 waliokuwa wakifanya kazi kwenye taasisi za umma na jeshini.
Hata hivyo, Rais Erdogan anakosolewa na baadhi ya watu wanaodai kuwa anawafukuza wapinzani wa kisiasa kwa kutumia kisingizio cha jaribio la kuipindua serikali, madai ambayo rais huyo ameyakanusha. Naye balozi wa Uturuki nchini Yunus Baley amesema kuwa jaribio la mapinduzi nchini Uturuki limekuwa ni funzo kwao na kuzishauri nchi za Afrika ikiwemo Tanzania kuchukua tahadhari na makundi ya kigaidi kwa kuwa matukio kama hayo yanaweza kutokea sehemu yoyote. Kaimu balozi wa Uturuki nchini Yunus Baley amesema hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jamal Hashim.
İçerisinde Türkiye'deki darbe teşebbüsünün failleriyle ilgili soruşturma yapıldı.
Mwaka jana siku tarehe kama ya leo matukio haya yalitokea. Hii inaonyesha ni tukio la huzuni sana ambalo limefanywa na magaidi, na linaumiza sana kwa sababu limesababishwa na magaidi.
Darbe teşebbüsünü
Hili kundi la kigaidi kwa muda mwingi lilikuwa likifanya tukio hili, na hili ni moja tu kati ya matukio mengi ambayo wameyafanya.
terör örgütü diye tanımladığımız terör örgütünün
Kuhusiana na hili kuna kesi 77 zimefunguliwa kwa ajili ya matukio kama haya.
bunların hakkında dava
Katika hili kumesababisha hasara kubwa.
finansal kaynakları
Shule zimefungwa, biashara zimefungwa zinazohusiana na makampuni ya makundi haya.
çıkarıldı. Bu terör örgütünün medyadaki, sivil toplum örgütlenmesindeki kuruluşları Türkiye'deki yapılanması büyük ölçüde çökertti.
Hiki kitu kilichotokea tumeshapambana nacho na tumekimaliza. Tunaendelea kupambana nao magaidi hawa. Hili kundi au makundi haya yapo nchi nyingi.
Bu örgütle mücadelemiz devam ediyor.
Na ina maana gani hii siku ya leo? Ina maana gani kwa nchi nyingine za Afrika ikiwemo Tanzania? Nini ambacho tunajifunza kuhusiana na siku hii ambayo mnaikumbuka leo?
Bu terör örgütü bilgilerimize göre 150'den fazla ülkede faaliyet gösteriyor.
Kwa ninavyoelewa, hili kundi lipo zaidi ya nchi 150 duniani. Kundi hili la kigaidi lina makampuni, vyombo vya habari, biashara nyingi.
Bu ülkelerin bazılarında Türkiye'de olduğu gibi okulları var.
Tunazishauri nchi nyingine kuwa kuchukua tahadhari kutokana na matukio haya, kwa kuwa sisi limetupata tukio la jaribio la mapinduzi.
Bazılarında firmaları var, medyaları var. Bunlar Türkiye'de yaptıklarını faaliyet gösterdikleri ülkelerde de yapabilirler.
Hali ya huduma ya matibabu ya afya katika kata ya Kagunga, mwambao wa kaskazini mwa ziwa Tanganyika, halmashauri ya Kigoma vijijini mkoani Kigoma, inaelezwa kuwa mbaya zaidi kutokana na kuwa na wahudumu wa afya watatu katika zahanati mbili za Kagunga na Zanche wanaohudumia takribani wakazi 21,000. Hata hivyo, wakati mwingine hulazimika kuvuka nchi jirani ya Burundi kutafuta huduma bora za afya. Hiyo inatokea ikiwa mpango wa serikali wa mwaka 2015 ukielekeza zahanati moja kuwa na angalau wahudumu 9 wa afya. Taarifa zaidi na Jacob Ruviro kutoka Kagunga.
Hapa ni kijiji cha Kagunga, kimepakana na nchi ya Burundi. Kunatajwa kuwepo ongezeko kubwa la watoto huku huduma za afya zikizorota.
Wakati huu ambao niko hapa katika zahanati ya kijiji cha Kagunga ni saa 10 jioni na takriban wakina mama 120 bado wapo eneo hili.
Je, mnajionea kwanza masaa kama haya ambayo yameshaenda, bado wazazi tuko hapa. Tunakuja hapa tunakosa huduma mpaka tunaamua kupelekwa kwenye nchi jirani hapo, wengine Nyanza.
Tangia asubuhi nimekuja, mtoto huyu anaumwa, anatoa damu sana mapua, lakini sasa hivi mpaka sasa hivi sijapata huduma tangia ana siku 4.
Haya yanakuja baada ya shirika la EngenderHealth kwa ufadhili wa Bloomberg kukabidhi jengo jipya lenye vifaa tiba hasa kwa kina mama wajawazito, hivyo kufikisha majengo kama hayo 26 kwa mkoa. Mratibu wa EngenderHealth mkoa Dr. Wilfred Mongo ametaka serikali ijikite zaidi kuajiri wahudumu wa afya.
Jengo jipya hili litakidhi matakwa kwa akina mama wanaojifungua sasa, watajifungua kwenye jengo jipya. Akina mama wanaongoja kujifungua watakwenda kwenye jengo jipya. Hata baada ya kujifungua watapata huduma zinazostahili kwenye jengo jipya.
Diwani ameitaka serikali kuona upya swala zima la maeneo ya huduma za afya kwa mwambao mwa kusini na kaskazini kutokana na hali ngumu.
Na wananchi wengi wa vijijini unaona ni maskini, huwa hatuwezi kukabiliana na hiyo changamoto. Hakuna barabara, usafiri wetu ni wa maji na inachukua masaa 6 mpaka masaa 7 kufika Kigoma mjini.
Tabibu wa zahanati ya Kagunga anakiri kuzidiwa na uhitaji wa wagonjwa.
Kwa mfano kama siku ya leo nafikiri wanafikia hata 500 na ushehe.
Nam, taarifa hiyo ya Jacob Ruvilo inatupeleka moja kwa moja kupata utabiri wa hali ya hewa.
Karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Jina langu ni Halima Shebuge. Kwa usiku wa leo, maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, lakini hali ya ubaridi inatarajiwa kuimarika katika mikoa ya nyanda za juu kusini, huku hususan nyakati za usiku na nyakati za alfajiri. Na katika maeneo ya Mara huku kunatarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi kwa usiku wa leo, wakati upepo wa bahari ya Hindi ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, hivyo basi kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa siku ya kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini kukitarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Na katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kwa siku ya kesho, hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi zinatarajiwa katika mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Kagera, wakati mkoani Mwanza kukitarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi na mkoani Shinyanga kukitarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Magharibi mwa nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa siku ya kesho, huku kukiwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Hali hii pia inatarajiwa katika maeneo ya katikati mwa nchi katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma, vile vile katika mkoa wa Morogoro, hali ya ukavu huku kukiwa na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini kunatarajiwa kuwa ni pakavu kwa siku ya kesho, lakini huku hali ya ubaridi inatarajiwa kwa saa 24 zijazo. Wakati katika mikoa ya pwani ya kusini, mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara, hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Na kufikia hapo ndio mwisho wa utabiri wa hali ya hewa kwa usiku wa leo. Mimi ni Halima Shebuge, endelea kuangalia Azam 2.
Nam, kabla ya kuhitimisha habari wikendi, tujikumbushe yale tuliokuwa nayo usiku huu.
Watahiniwa waliofaulu kwa madaraja haya ya juu wako jumla 58,556 ambao ni sawa na asilimia 93.72.
Ubora wa ufaulu wa panda kidato cha sita.
Serikali imedhamiria kufanya marekebisho makubwa na tumeanza.
Waziri Mkuu Majaliwa ahidi soko la bidhaa za wakulima nchini. Na Uturuki waadhimisha mwaka mmoja tangu kufanyika kwa jaribio la mapinduzi lililoshindwa. Namna huo ndio mwisho wa habari wikendi usiku huu. Ulikuwa nami Rose Mrutu na kutakia usiku mwema.
Malti ya kwanza ya asili inakuja kwenye ladha tofauti. Azam Malt Pineapple, Azam Malt Apple, Azam Malt Coffee. Azam Malt, furaha halisi, ladha ya kweli. Bidhaa bora kutoka Bakhresa.
On your mark.